Haya ndiyo mabaki ya mkasa wa moto uliowateketeza watoto wawili waliokuwa wakilala baada ya mama yao kuondoka. Kulingana na wakazi hao, Shekina Sharon mwenye umri wa miaka 3 na mwenzake Precious Wanda mwenye umri wa miezi 2 waliteketea hadi kufa baada ya mama yao Elizabeth Wangui kuondoka kwenda kudai deni lake, huku wengine wakidai alienda kuomba ruhusa kwenye duka la M-Pesa anakofanya kazi. Wakazi wa kijiji cha Babito huko Kieni katika kaunti ya Nyeri walikuwa na huzuni baada ya juhudi zao kuwaokoa watoto hao kutofua dafu. Majirani wanasema hawakujua kama Wangui alikuwa amewaacha wanawe kwenye nyumba hiyo, kwani alikuwa amefunga mlango wake kwa kufuli. Wakavunja mlango na kuanza kuokoa mali ya mama huyo bila ya kujua kulikuwa na watoto humo ndani. Msimamizi wa eneo hilo Lucy Maina amesema wanashuku huenda moto huo ulizuka baada ya mama huyo kuacha chakula kikiiva kwenye stovu.
The doors were all closed from outside. So when the rescuers came, the neighbors, when they heard about it, when they came, they could not come the first room. They first of all started saving from the farthest side where the fire had not reached. So there they removed the family hoods, the house hoods. And then when they realized that the other door was closed, it's just to open and find out that there were bodies, baby, children lying in the bed.
Nikakuja nikaona ni nyumba inachomeka, nikaanza kupiga duru, nikaanza kuuliza watoto wako, watoto wako, nikapiga duru. Alafu watu wakakuja, watu wakatokea pande ya nchini na wengine wa juu, wakaanza kuja kupima moto, wengine wakaendea maji wakakuja kupima moto. Baadaye sijui kama ni kubomoa, walibomoa katikati, wakushughulia, wakaona kuna watoto na walikuwa tayari wamekufa.
Polisi na shirika la Msalaba Mwekundu walifika na kuchukua miili hiyo na kuhifadhi katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya rufaa ya Nyeri. Na katika eneo la Kuresoi, kaunti ya Nakuru, kulikuwa na mazishi ya Ferdinand Kiptoo, mwanafunzi wa darasa la 5 aliyeaga dunia baada ya kuumwa na mbwa koko. Wakazi wa eneo hilo wamesema idadi ya waathiriwa wa mbwa hao inazidi kuongezeka na kuzua taharuki miongoni mwao.
Umbwa amejaa kijiji hii na hakuna utaratibu ya kama ni kulinda sawasawa ama kutibu ama kuona hii umbwa, sababu anasumbua hata mang'ombe. Sasa aliumwa mtoto na tumepeleka hospitali na amesinda, alisinda. Sasa mtoto alilala.
Lakini OCPD wa Kuresoi Paul Rono amesema wataanzisha uchunguzi huku akiwataka wakazi kupiga ripoti kuhusiana na mbwa hao wanaouma watu na mifugo ovyo ovyo. Winnie Atieno, QTV.